Tunaongeza makofi, makofi mengi mengi. Hey, hooray!
Hii ni wiki ya huduma kwa wateja na tumekuwa tukisherehekea kila mwaka kila mwaka kwa kuungana na mashirika mbalimbali wa Tanzania na duniani kutambua umuhimu wa siku hii au mwezi huu, ikiwa ni kielelezo kinachofanya sisi tuendelee kuwa benki bora ni kwa sababu ya huduma. Make ukiangalia katika sekta ya fedha ziko benki zisizopungua 46 kwa sasa. Yako taasisi zingine za fedha ndogo nyingi, na wote wanatoa huduma moja, huduma ya fedha zenye kufanana, lakini utofauti wetu utatokana zaidi na huduma kwa wateja. Ni siku muhimu au ni mwezi muhimu kwa huduma, lakini vile ni mwezi wa kureflect, kuangalia huduma zetu tunazozitoa zinaendaje na wapi tunaziboresha. Kama mmesikia wamesema mwaka huu theme inasema the power of service. Tunapokea hii wiki ya huduma kwa wateja, tunajaribu kuangalia benki yetu ya CRDB imetoka wapi. Benki yetu ina historia kubwa. Mwaka huu utakuwa na miaka karibu 25. Lakini imekuwa ni benki kinara yenye kupendwa na wateja wengi kwa sababu ya falsafa iliyonayo ya benki inayomsikiza mteja. Huwezi kuwa msikivu na bado tu ukashindwa kutoa huduma nzuri. Kauli yetu mbiu inasema the bank that listen. Kuna mambo mawili: kusikiliza na kuwajibika kadiri ulivyosikiliza. Benki yetu imejitahidi kwa kadiri iwezekanavyo kusikiliza na kutenda kulingana na mahitaji ya wateja. Huduma zetu nyingi zimetengenezwa katika mfumo shirikishi, mfumo jumuishi, kwa maana ya kusikiliza wanataka nini na kutengeneza bidhaa inayofanana au inalenga mahitaji ya mteja. Kwa mafanikio yetu makubwa yapo tu kwa sababu tunazingatia huduma kwa wateja ikiwa ni muhimu. Nichukue fursa hii kuwapongeza wafanyakazi wetu wote nchi nzima kwa kadiri walivyokuwa wanajituma kufanya kazi na wanavyojituma hadi sasa. Lakini wasi huduma haina mwisho, inabadilika kila siku, inabadilika kila siku. Kwa hiyo naomba tuendelee kujitahidi kwa kila tunatoa huduma nzuri sana kwa wateja. Umeona watu wengi wanaipenda benki yetu ni kwa sababu ya kauli zetu za huduma, ni kwa sababu ya kauli zetu kwa huduma. Tumekuwa na bidhaa mbalimbali za kwenda mtaani. Kampeni inasema tuko mtaani kwako. Tumekuwa na bidhaa ya kufungulia wateja mtaani kwao akaunti zao, lakini bado tunaporejea maoni tuliyopata kutoka kwa wateja wetu tunafanyia kazi kwa ajili ya kuboresha huduma zetu. Kwa lazima tuendelee na mtazamo chanya katika huduma kwa wateja. Jitihada hizi za kutoa huduma zinaendana na miundombinu tuliyonayo. Miundombinu na maana gani? Kwa maana human capital, weledi wa kuelimisha, mfumo wa kiteknohama na jinsi gani ya kuwafikia wateja. Tuboresha huduma zetu za kiteknohama, teknolojia. Ukiangalia sasa hivi unaposema benki ya simu, benki ndio benki, hatumaanishi kwamba simu ni huduma zilizoko ndani ya simu ndio benki yenyewe, lakini huduma hizo zipatikane kwa urahisi Kwa ufanisi na kwa ufasaha. Niwashukuru sana wateja wetu kwa mawazo makubwa ambayo wameendelea kutupa ya kufanya benki yetu iendelee kwa bunifu. Unapoanza kuondoka kwenye mifumo ya physical contact, kwa maana huduma ya mtu mmoja mmoja kwa kuonana, ukaenda kwenye mfumo wa huduma isiyokuwa ya contact, yani virtual services au self services, lazima uhakikishe huduma hiyo inakuwa rahisi, lakini lazima uhakikishe anayeipata anapata mtiririko mzuri wa kujua anaipata wapi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana watu wetu wa teknolojia kwa kazi nzuri wanayoifanya. Tumesema huduma zetu zinakuwa ni shirikishi, zinaanzia kwenye mtoto mdogo, kijana wakati, mfanyakazi, mkulima hadi mstaafu. Na hii yote inaendana na kauli yetu inayosema ulipo tupo, ulipo tupo. Lakini tukijumuika kwenye service hii wiki ambayo ni mwezi mzima, tunafahamu tuna wadau mbalimbali wanaotoa huduma za CRDB. Kwa mfano, kuna mawakala ambao wanatoa huduma mitaani. Niwashukuru kwa kazi nzuri na niwaombe tukiwa tunasherehekea wiki hii waongeze tija ya utoaji huduma nzuri zaidi, kwa sababu wanajenga kioo cha benki yetu ya CRDB. Pamoja na mambo mengine, lengo letu kubwa la kuadhimisha huduma hii au mwezi wa huduma kwa wateja ni kutambua mchango mkubwa sana wa wateja wetu, kupata mrejesho na kuendelea kuhakikisha kwamba huduma zetu zinakuwa bora zaidi. Kwa hiyo niendelee kusema tutaendelea kujitawanya kadri iwezekanavyo kutoa huduma bora. Tunafahamu mwaka jana, mwaka juzi, mwaka huu changamoto zimekuwepo nyingi, ikiendana mojawapo na COVID-19 au uviko 19. Umeleta changamoto kubwa. Swali kubwa iliyokuwepo ni jinsi gani tutatoa huduma bora tukiendelea kujali afya zetu na afya za wateja wetu. Lakini benki yetu kuwa imara, tuliakia tunaweka taratibu sahihi za kufanya huduma inapatikana, aidha kwa kuwa ofisini, lakini tukahakikisha wafanyakazi wetu wengine wanafanya kazi kutokea nyumbani. Na niseme pamoja na changamoto za ugonjwa huu tulifanya vizuri sana. Niwapongeze wafanyakazi wetu kwa kazi nzuri. Ilikuwa jitihada kubwa, na unaposema kwamba huu ugonjwa hauhitaji kusogeleana, lakini sisi tunahudumia wateja, lazima tutoe huduma sahihi na lazima tuwalinde wateja wetu. Na hii yote nishukuru vile vile kwamba tulikuwa na viongozi imara wa kitaifa, kwa maana ya serikali, kutoa miongozo mizuri, lakini na kutuondolea hofu kwamba fanyeni kazi kwa kuzingatia masharti na maelekezo ya wataalamu. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wafanyakazi wetu tujiongeze zaidi. Anapokuja mteja ndani ya benki yetu, kila mteja ana shida tofauti na mteja mwingine. Tusiwahudumie wateja kwa kutumia mawazo ya jumla. Tusitumie mawazo ya jumla. Tumsikilize mteja, ana shida gani, anahitaji nini, tumshauri na tumhudumie. Anapoondoka ndani ya jengo hili au ndani ya tawi letu lolote lile, aseme benki ni CRDB. Na najua tunaweza, kwa sababu tuna wataalamu, wafanyakazi wetu ni wazuri sana, wenye weledi mkubwa. Kwa hiyo niwaombe tujitahidi sana kutoa huduma nzuri sana. Niwahakikishie wateja wetu, naomba niwahakikishie wateja wetu, ukitaka kubadilisha biashara au maisha yako, benki ni CRDB.
Nimesema tunamgusa kila mteja, lakini hivi sasa au hivi karibuni tumeongeza bidhaa nyingi sana, ambako tunasema sisi ni zaidi ya benki. Hatufanyi kazi kwa sababu ni benki. Sisi ni taasisi ya huduma, huduma yenye kutoa mahitaji kwa wale wateja wetu ambao tunahudumia. Kwa tutahakikisha huduma zetu zinaboreshwa, tutahakikisha mifumo yetu inakuwa imara na kuhakikisha wateja wetu tunawafikia kwa urahisi na kutoa huduma kwa ufasaha. Lakini vile vile tunatambua kwamba huduma hazina wakati. Sisi tunatoa huduma masaa 24, siku 7, masaa 24 kwa mwaka mzima. Nikiwa namalizia shughuli hii, naomba nichukue fursa hii kwa mara nyingine, kwanza kuwashukuru sana sana kitengo chetu cha customer service kwa kazi nzuri mnayofanya, lakini wapongeze vile vile kwa maandalizi mazuri ya wiki ya huduma kwa wateja. Mnafanya kazi nzuri sana. Kwa Yolanda and your team, hongereni. Lakini niseme tuna matarajio makubwa sana kwenu. Kipekee kabisa ni washukuru sana sana wateja wetu kwa imani kubwa ambao mmetupa, mnaendelea kutupa na mnaendelea kutuamini. Wale ambao hawajawa wateja, ni waombe, tuko tayari kuwahudumia. Karibu sana ndani ya benki yetu ya CRDB, kwa sababu tuna huduma zote zote, kuanzia kwa mkulima, mkandarasi, supplier, mwenye kutaka bajaji, mwenye kutaka bodaboda, kila huduma unayotaka iko ndani ya benki yetu. Niwaombe sana tuitumie benki yetu na tutaendelea kuwapa huduma nzuri sana. Mwisho kabisa, nishukuru sana bodi yetu kwa miongozo mizuri, kwa usimamizi mzuri, kwa kutuendelea kutusimamia, na niwaahidi kwamba tutafanya kazi kwa weledi mkubwa, tutaendelea kushirikiana na wadau wote kuhakikisha huduma zetu zinakuwa bora na bora zaidi. Nawashukuru sana, karibu sana, tuendelee kujumuika na kupata huduma za benki yetu. Ulipo, ulipo, the power, Customer Service Week oye! Asanteni sana.
Wateja wenzangu wa CRDB pamoja na wananchi mliopata fursa ya kuwa sehemu hii ya heshima ya siku ya huduma ya wateja ambayo imepewa thamani na CRDB, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti wa bodi, ndugu mkurugenzi mtendaji, kwa niaba ya wateja wenzangu ninao furaha na heshima kubwa sana kusema mbele yenu kwanza kuiadhimisha pamoja nanyi siku hii muhimu ya huduma kwa wateja, ambayo kwetu sisi wateja tunaona ni fursa ya kupewa heshima ya kutafakari kwa pamoja namna ambavyo tunahudumiwa na namna ambavyo tungependa tuhudumiwe na kuendelea kuifanya benki yetu kuwa ni benki bora kuliko benki zote hapa nchini. Ndugu mwenyekiti wa bodi, kwa niaba ya wateja wenzangu, tunayo furaha kusema kwamba tunajiona ni wenye bahati kupata benki ambayo inatuhudumia mpaka inatudekeza, inatuuliza tunataka nini, inatuuliza tunataka nini, kwa wakati gani, kwa namna gani, na iboreshe nini ili tupate kile ambacho tunakitamani kwa wakati wote. Mimi nikiwa ni mteja miongoni mwa wateja wengine wa CRDB, sijawahi kuwa na wasiwasi juu ya namna gani nitapata huduma zangu za kifedha, kwa sababu CRDB imenirahisishia huduma kupitia njia ya TEHAMA ambayo inanirahisishia kuwa na sim banking wakati wowote naweza nikapata huduma. Lakini kutokana na majukumu yangu ya kiuongozi, kuna wakati natamani nipate huduma ya kifedha katika njia tofauti, lakini majukumu yangu yananinyima fursa hiyo. Lakini ukaribu wa meneja wangu wa tawi, ukaribu wa meneja wangu wa zoni na huduma zilizowekwa za mawasiliano zinanirahisishia popote ninapokuwa huduma ninaipata bila kuathiri misingi ya uendeshaji wa kibenki hapa nchini. Kwa jambo hili linanifanya mimi nijione mwenye furaha sana. Lakini pia wakati wote ninapotembelea katika branch za CRDB, kiu ya wahudumu wetu ni kuona kila mmoja anapata huduma. Kuna wakati kwa sababu benki hii inaaminiwa na watu wengi, tunakuwa na foleni ndefu kabisa, kila mmoja akitamani ahudumiwe. Lakini zile foleni ndefu ni ishara kwamba hatuna sehemu nyingine tunayoipenda zaidi ya CRDB. Ndio maana tunakuja kuipata huduma ile.
Tunaamini changamoto ya foleni sasa inaondolewa kwa sim banking, inaondolewa kwa kuimarisha mifumo ya TEHAMA ili mtu aweze kuhudumiwa pahala popote alipo, asichukue muda mrefu kusubiri katika. Lakini tuishukuru sana management na kurugenzi zote kwa namna ambavyo wameendelea kuongeza watumishi, ukarimu wa watumishi na kuchochea ufanisi wa kuwahudumia wateja wenu pahala pote. Mwisho kabisa niseme kwa niaba ya wateja wenzangu kwamba sisi tunaona fahari kuhudumiwa na nyinyi. Hatujutii kuhudumiwa na nyinyi. Tutaendelea kuwa wateja wazuri kwa kutoa ushauri na ushirikiano ili kuifanya benki yetu kuwa benki bora wakati wote.
Sisi kama benki ya CRDB tunathamini sana swala zima la huduma kwa wateja, kwa sababu tunaamini kwa asilimia kubwa tuna uwezo wa kuendelea kufanya biashara kama tukiwa tunatoa experience ambayo ni nzuri kwa wateja wetu. Na takwimu zinaonyesha kwamba 70% ya wateja wana uwezo wa kuendelea kuleta biashara au kuondoka sehemu zile walizokuwa wakifanya biashara kama huduma za wateja kwao, yani ile customer experience na customer service isipokuwa nzuri. Kwa hiyo component kubwa sana ambayo tunaweza tukaiona ni kwamba huduma kwa wateja ni sehemu muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na wateja. Na kwa sababu hiyo basi tunatilia mkazo sana siku hii ya wiki ya huduma kwa wateja, na kwa sababu hii ndio maana tunaweza kuwa na commitment kubwa. Tumeweza kumleta Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bodi yetu iko hapa, tukiwa tunatambua mchango mkubwa kwa wateja wetu. Sisi kama benki hatuwezi tukafanikiwa pasipokuwa na wateja, na wateja wataendelea kuwa nasi kama huduma kwa wateja ikiwa imeboreshwa. Na ndio maana kwa sababu hii sisi kama benki tunafikiria kwamba labda pengine tufikie sehemu badala ya kuendelea kuwa na targets zinazohusisha mambo ya biashara, tuwe tuna targets ambazo zina focus kwenye customer service, customer experience, kwa sababu tunaamini huduma ikiwa nzuri wateja watafata. Na tunaendelea kuwashukuru sana timu yetu ya Mlimani City kwa sababu wameendelea kutoa huduma nzuri, ndio maana tumeendelea kujaliwa kuwa na wateja wengine wengi zaidi.
Wiki hii ni wiki ambayo tunasherekea na kuzindua rasmi wiki ya huduma kwa wateja. Kwetu hapa CRDB tunaungana na mashirika mbalimbali duniani kuadhimisha siku ya leo kama ni siku rasmi ya uzinduzi wa wiki ya huduma kwa wateja. Naomba niwafahamishe hivi. Sisi CRDB tumeanza kutoa huduma hii sio tu leo, kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka tunatoa huduma kwa wateja wetu yenye uledi mkubwa na tunafanya iwe na ubora mkubwa. Napenda pia kutumia fursa hii kuwafahamisha wateja wetu. Mwaka huu awali, mwaka huu tulizindua rasmi curriculum ambayo ni taaluma ya utoaji wa huduma kwa wateja. Taaluma hii imetusaidia kuwezesha watendaji wetu kwenye sehemu mbalimbali za matawi yetu pamoja pia na zile sehemu za mtandaoni kutoa huduma nzuri kwa wateja. Mimi napenda niwapongeze sana watendaji wa kazi ambao mko kwenye matawi yetu mbalimbali kwa kazi nzuri mnayoifanya. Vile vile ningependa pia kutumia fursa hii kuwashukuru sana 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 wateja wetu ambao mmeungana nasi na leo. Kuna wanahisa wako humu ndani. Labda ningechukua muda huu kuwa recognize wanahisa ambao mko humu ndani.
Tunaongeza makofi, makofi mengi mengi.